Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zaidi kwenye Mbiu ya KTN alasiri hii. Mbunge wa Kandara Alice Wahome amesema kuwa pana haja ya kuimarisha juhudi za kukabiliana na pombe haramu katika kaunti ya Murang'a. Akizungumza alipokutana na machifu na viongozi wengine kutoka katika sehemu hiyo, Wahome amesema kuwa athari za unywaji pombe haramu zimedhihirika zaidi miongoni mwa vijana.
Where are they going to get money to buy this substance? Mama aondoke, baba aondoke, ndio aingie kwa chumba ya kuku, atoe kuku aende akauze. They want to go to bet. Where do they get this money from? Lazima wakugojee wewe ambaye umelewa na unaenda nyumbani usiku kidogo, ndio upigwe ngeta yenye umebakisha kwa mfuko apate, ndio kesho abet. We have to look at these issues and we have to address them. Not unless we start from the same footing, we may not move far. We also have our OCSs who are commanding in the various stations they are in. If we don't work together with the chiefs and the assistant chiefs, then some of whatever we are fighting, we may not help.
Viongozi kutoka kaunti ya Kitui Mashariki wamesisitiza kuwa watahakikisha kuwa wanawaondoa wafugaji wanaotoka kaskazini mwa Kenya wanaoishi katika mpaka wa Kitui. Haya yanajiri huku kukiwa na madai kuwa wafugaji wanaotoka sehemu za Wajir na Mandera walizivamia zaidi ya familia 10 na kuwajeruhi watu kutokana na mzozo wa malisho ya mifugo. Akizungumza katika eneo la Malalani, mbunge wa eneo hilo Nimrod Mbai amedai kuwa wafugaji hao ni tishio kubwa kwa wenyeji na itakuwa vyema zaidi ikiwa wataondolewa mara moja. Naibu kamishna wa kaunti hiyo amesema kuwa eneo la Mutitu Benjamin Nzioka pia alitoa ushauri huo.
Raia kama sisi yuko hapa hawezi pata matatizo. Maji ile mbao hapa hawa wenyewe hakunyi, sisi wenyewe tunawadanganya tu roho. Chakula ile kidogo tu mbao wakule, hiyo ndio ruhusa tunaomba. Kwa hivyo sasa pande hii ikirudishwa, hiyo mifugo na watu itapotea.
There is misunderstanding because each community, wants to access water and of course some food for their animals.
Anytime it happens, it is our community that loses, because our pasture is drained, our water is drained, and this community, the two wards, are basically pastoralists too. Their livelihood is alongside the livestock keeping.
Watu waliofariki katika ajali ya barabarani baada ya basi walimokuwa wakisafiria kubingiria mara kadhaa katika sehemu ya Mwatate, kaunti ya Taita Taveta lilipokosa mwelekeo. Abiria 26 waliojeruhiwa wanaendelea kupata matibabu katika hospitali ya rufaa ya Moi. Wengine 10 waliopata majeraha madogo walitibiwa katika hospitali za Undani na Mwatate na kuruhusiwa kwenda majumbani mwao. Basi hilo lilikuwa limewabeba wafanyikazi wa halmashauri ya bandari humu nchini, yani KPA, ambao walikuwa wakienda kuhudhuria mazishi ya mmoja wao.
This road is very well marked, but whenever we've had accidents on this road, those accidents have been caused by the drivers who are not familiar with this road. So what we'd wish to urge the road users and the drivers in particular is for them to exercise a little bit more caution and to be a little bit more careful when they are using this road.
Na Mkenya ambaye ni seneta katika sehemu ya Australia, Lucy Gichuhi, ambaye ni mzaliwa wa Nyeri, leo alikutana na gavana wa Nyeri Wahome Mutahi katika afisi yake mjini Nyeri. Hizi hapa baadhi ya picha za awali tulizozipokea kutoka kaunti ya Nyeri.
Indeed privileged this morning as a county, we are welcoming one of our own who has made us very, very proud. And indeed for me, I see Senator Lucy Gichuhi the same way I would see Wangari Maathai And a host of other women like Catherine Dereva who have gone out and conquered the world. And I'm sure that all of you know that many a time the Nyeri woman has been portrayed in a negative light. But here we are with a wonderful woman, a woman who has left this country, gone out as an immigrant, gone down to the south of Australia, and has fought her way. Many of you will remember that she even had to go through court to be who she is. And for that, we are indeed very, very proud of you. And we welcome you here.
Thank you very much. Yes.
You make us proud. I have continued telling everybody that this is the kind of Nyeri woman I talk about, not the other that they talk.
Yes.
And so welcome to this county.
Yes. Yes.
This is your home.
Thank you.
We are indeed proud, very, very proud of you.
Thank you. My visit to the governor, or when I decided to come to visit, definitely I wanted to start from home. Charity begins at home. And I'm here to bring you my condolences as a county for the loss of the previous two governors. The first governor was actually my mentor. We are neighbors back at home. And then the tragic circumstances under which we lost the second governor is actually very sad. And receive my condolences, and even from Australia, we sent those condolences. So it's good to have you, Governor, and we are here to work together.
Thank you. Thank you.
We are here to talk, brother, sister, what can we do to elevate not only the Nyeri individual, but we want this to be the model county.
Yes. Yes.
We want this to be that county where people come to study leadership, where people come to study empowerment. So me and you will get to know each other and we'll get to work together with our teams to make sure that we've delivered hope. We've delivered empowerment to an individual. Both boy child and girl child are all our children. We all have to coexist and live with each other. So everybody needs to get on board. Yes.
Thank you.
And maybe what would be What are you doing to address, obviously, what your husband is saying?
Yeah.
This question also attitude relations.
The first thing I can do to embrace, to address that Kenya-Australia relationship is to bring awareness. I must tell you, when I migrated to Australia, myself, other than having heard about it in class 4 geography, I had no idea that there exists such a land with such opportunities where all of us can interact, especially in the area of education. This is something I started way before I knew I would become a governor. My personal assistant is a girl from somewhere here. She's actually from Othaya, and I encouraged her to come study in Australia. And when I needed to get a personal assistance, how lucky was I to find a girl from Nyeri, having studied, masters, worked and raised. So that is what I would wish for all of us to know about the opportunities that we can individually and personally tap that exist in Australia, especially that area of education. Most of us are a young generation here in Kenya. In Australia is another generation. So there are opportunities and they exist, and this information is on the website. So if I can get just to say that Australia is a very welcoming destination, people actually go there, study, and I don't know whether Caroline is anywhere near, but why I'm mentioning Caroline, she's my executive assistant, but this girl studied in Naro Moru, was born in Kahawa West, Nairobi, but she comes from Nyeri. But she took up that opportunity, came and studied and worked and paid her way in. I wish I can give that to all of you, but the first thing is information that these opportunities exist.
And maybe what would be your message? You've broken several glass ceilings to a girl or a boy out there in a village in Kenya or in another part of this country about dreams and about things they hope to achieve in life.
Well, first and foremost, forget about breaking glass ceilings. Worry about lifting yourself up. And you lift yourself up by concentrating on what you can control. That girl in Kieni, that girl in Herega, that girl, what can she control? She can take the next book and read it and open her mental horizon. And that is available to all of us at any age, anywhere. She can ask that next question and just have a dream and say, all dreams are varied and my dream may look as high as, but that is where I'm going anyway. So I would urge All of us, irrespective of our circumstances, to worry about the circumstances that we can control. Spend more time in that sector, that subject you understand. Don't worry about what you don't understand. That one you understand. That area you are so passionate about, whether it is cooking, whether it is plumbing, work and do it and do it really well. And keep doing that, and truly you will lift up. Yeah.
Ni seneta huyo katika mojawapo wa majimbo sehemu ya Australia kule ambako sasa ametembelea sehemu yake hiyo ya Nyeri mapema hii leo akizungumza na wanahabari baada ya kukutana na gavana wa kaunti hiyo. Kwingineko, watu watatu kutoka kwa familia moja walifariki katika ajali ya barabarani eneo la Ketraco karibu na mji wa Narok. Watu wengine wawili wa familia hiyo walinusurika kifo katika ajali hiyo ambao ilitokea katika hospitali na kupelekwa katika hospitali ya Narok. Ajali hiyo ilijiri baada ya gurudumu la gari kupasuka. Mmoja wa manusura Wycliffe Luvinzu alisema kuwa alinusurika lakini alipata majeraha machache. Walikuwa wakielekea hapa jijini Nairobi kutoka Oyugis walipohudhuria mazishi.
Have had 5 casualties. Unfortunately, we lost 3 in the site and we received 2 in our emergency department. We have managed to give them surgical and medical management. They are now stable and we have admitted them for further monitoring.
Nimemuona Mungu. Accident imetokea tukiwa kwa gari ndogo, gari ime lose control na ikabingirika mara kadhaa, na sisi vichwa zimeangalia chini, lakini Mungu amewezesha nimetoka ndani.
Maelfu ya waumini wa dini ya Orthodox walisherehekea Krismasi yao wikendi iliyokamilika hapo jana katika mji mkuu wa Tbilisi. Vivyo hivyo raia wa Serbia walikuwa na sherehe za namna hiyo. Paul Nabiswa anaarifu kuhusu Krismasi hii ambayo inayokuja baada ya mwaka mpya kuanza katika sehemu nyingi duniani.
Raia wa Georgia wenye mizizi ya kanisa la Orthodox walikuwa katika barabara za mji mkuu kuu zaidi kuadhimisha Krismasi yao kwa jinsi waliodhania inaakisi kuzaliwa kwa Yesu Kristu. Baadhi ya washiriki walizivalia nguo zilizokuwa na rangi ya taifa hilo, wengine wakaigiza baadhi ya sehemu za watu waliotajwa kwenye Biblia kama vile wachungaji, askari na viongozi wa dini. Utamaduni huo ulipigwa marufuku katika siku za muungano wa Sovieti, lakini kumbukizi zake zimekuwa zikipitishwa kutoka kizazi hadi kingine.
Leo ni siku ya furaha, siku aliyozaliwa Yesu Kristo. Ninawatakia furaha ndani ya nyoyo zenu, kuweni na Krismasi njema na mwaka mpya wa kupendeza.
Imani ya kanisa la Orthodox imepanuka kwa kiasi kikubwa na kuwa kitambulisho cha umoja wa taifa nchini Georgia baada ya kutangazwa kuwa jamhuri huru.
Krismasi njema. Hii ni siku takatifu, siku muhimu iliyojawa na upendo, na naomba kwa Mungu kwa sote tuwe na Mwokozi ndani ya nyoyo zetu na familia zetu. Krismasi njema kwa wote na Mungu awape furaha.
Kulikuwa na sherehe za namna hiyo pia katika miji mingine na vijijini. Si hayo tu, raia wa Serbia wa kanisa hilo walikuwa na sherehe maalum ya karibisha Krismasi kwa kuteketeza matawi ya mti wa mwaloni. Kiongozi wa kanisa hilo nchini Patriarch Irinej aliongoza shughuli hiyo iliyofanyika mbele ya hekalu la Sava katika mji mkuu wa Belgrade. Vivyo hivyo, kanisa hilo lilikuwa na hafla ya kusherekea Krismasi Cairo, mojawapo ya maeneo barani Afrika ambayo kanisa hilo lina ufuasi mkubwa. Kiongozi wa kanisa hilo Papa Tawadros aliongoza misa ya usiku iliyohudhuriwa pia na rais wa Misri Abdel Fattah al-Sisi ambaye alikaribishwa kwa vifijo na nderemo. Mshambulizi aliyekuwa na bunduki aliwaua waumini 11 Disemba 29 mwaka uliopita alipovamia kanisa la Kopti karibu na Cairo. Alijeruhiwa na kukamatwa baadaye kwa mujibu wa Wizara ya Usalama wa Kitaifa na viongozi wa kanisa. Paul Nabiswa, KTN News.
Utata wa ardhi baina ya kampuni ya kutengeneza chumvi na wakazi katika eneo la Magarini, kaunti ya Kilifi kule kaskazini mwa pwani unaelekea kutokota zaidi. Cha mno kikiwa ni lawama kwa kampuni hizi kuwa zimekuwa na hulka ya kuwafurusha wakazi kila uchao ili kupanua ardhi yao. Francis Ontomwa na taarifa zaidi.
Anapopiga hatua baada ya nyingine, Mzee Karisa Ngumbao ni mwingi wa dhiki. Amekuwa akizuru kipande hiki cha ardhi kilichokuwa chake wakati mmoja, lakini sasa kinamilikiwa na kiwanda cha kutengeza chumvi. Si chake tena, na hata alipohamia baadaye amefahamishwa kuwa aondoke. Anahisi harufu ya uskota kwa ardhi yao.
Mpaka wakaja na matinga, wakaja wakaanza kubomoa bomoa pale mahali, taminazi mingine walisumua wao. Ndio ndiposa tukawa tuko pale, tukawa tuko kambini. Tukajiuliza ni kwa nini basi sisi tuwe tunaishi hapa tuko kambini. Nilipomweleza yule manager akasema hili eneo la sisi liko huku, lakini sehemu zile za kule mnaweza kuenda na mkakaa bila shida.
Julai mwaka 2005, Tume ya kutetea haki za binadamu iliandaa ripoti kuhusiana na masaibu ya jamii hii na kuiwasilisha bungeni na pia kwa rais wa siku hizo Mwai Kibaki, ila hamna mabadiliko yoyote.
Mimi sioni kwamba inahitaji ardhi kubwa, na hii ndio inapatia mabwenyenye nafasi ya kuuza hizi ardhi.
Na licha ya serikali za awali kuwafurusha wakazi hawa, ahadi kochokocho zilitolewa hususan kuhusiana na vijana kupata kazi na zinginezo, ahadi zenyewe zaonekana kuyeyuka.
The problem that we are facing in Magarini is as a result of a total failure by the National Land Commission to live up to its mandate.
Kuna zaidi ya kampuni 6 za kutengeza chumvi eneo hili, na KTN News ilipata fursa ya kuhoji moja ya kampuni hizo, Al Sherman Limited. Wakuu wao walikataa mahojiano ya moja kwa moja, lakini wakaweka bayana kuwa sehemu ya ardhi wanayomiliki waliipata kisheria na wanahitaji ardhi zaidi ili kupanua operesheni zao. Kwa mujibu wao, maskota ndio wanaowaumiza. Mbali na utata wa ardhi, swala la mazingira, usalama na afya kwa wafanyikazi wa viwanda hivi ni baadhi tu ya maswala yanayozidi kuwekwa kwenye kurunzi. Francis Ontomwa, KTN News, Kilifi.
Na sasa tuende kwenye makala ya mwanamke ngangari, ambapo tunaarifiwa pale alipokosa karo ya kuendelea na masomo yake katika chuo kikuu cha Kisii huko Eldoret. Brenda Chepsir ambaye ni mkazi wa Elgeyo Marakwet aliamua kujishughulisha na utengenezaji matofali ili kujitafutia karo. Elvis Kosgei alikutana na mwanamke huyu ambaye ana imani ndoto yake ya kuwa mhadhiri siku moja basi itakuwa ni yenye kutimia.
Wanasema kwamba ukikosa titi la mama atalambwa uhamwa. Na kwa Brenda Chesir, mwanafunzi wa chuo kikuu cha Kisii bewa la Eldoret, hana budi kuchuana na matope hapa katika kijiji cha Chesongoch, kaunti ya Elgeyo Marakwet, ili kuubadili mustakabali wake. Kwake hii ndiyo jahala yake. Chesir, mwanafunzi wa mwaka wa kwanza aliyekosa kuufanya mtihani wake mwaka uliopita, alilazimika kurejea kijijini kuyatengeneza matofali haya ili kujitafutia karo. Kweli mjini shule, nguvu kijijini. Hapa hushika 50 zake, huku chuo kikuu cha Kisii kikisubiri 70 zake.
Wanaona like ni kazi ya wanaume, hakuna mtu mwenye anaweza fanya. Kama maji ya kutumia huwa naenda peke yangu mtoni kuchukua mtoni. Wanaona like mimi ni yani I'm a caste, yani waoni si jambo la kawaida mwanamke aende mtoni atoe maji. Hiyo ni jambo like ni tabu.
Huku wanafunzi wenzake wenye nafasi wakiyafurahia maisha chuo kikuu, Chesir huamka mafungulia ng'ombe kukanda zaidi ya matofali 700 kila kunapokucha. Utu wake haumruhusu kuwatafuta madingi, yani sponsors, kumnasua maishani.
Ukifanya kazi kama hii, wakati utaenda shule, Utajua kenye inakupeleka shule na utajua kwamba hii fees nilitafuta kwa shida. Hukutafuta tu, hukupewa tu na mtu. Ukipewa na sponsor, sponsor hawezi kukulipia fees.
Anasomea taaluma ya elimu Kiingereza na fasihi, na ukiporomosha Kiingereza utadhani kazaliwa huko. Lakini hayo yote ni sifa tu ambazo kwake bado hazijamfaidi,
Ukifanya ukitegemea kitu ingine unasema tu hakuna kazi ingine na itabidi nifanye na nataka nisome, bila hiyo siwezi soma. Always work hard, keep God first. I know that God has good plans for.
Mtu wa bidii sana, anajikaza kabisa.
kwani wengi wanamuona kama mtubaki.
At long last wakati nilijua hakuna tena exam card, nikaamua tu sasa utafanyaje? Kuna ile hali yenye uko na matumaini, ikifika mahali penye matumaini inaisha inafaa ukubali. Usipokubali pia utakuwa na depression na hakuna kenye itakusaidia.
Yote 9, 10 anatumaini la kuwa mhadhiri wa fasihi katika siku zake za halafu. Elvis Kosgei, KTN News, katika kijiji cha Chesongoch, Kaunti ya Elgeyo Marakwet.
Bila shaka mtazamaji, kila laheri kwa dada huyo ambaye katika siku za usoni anataka sana kuwa mhadhiri, na unaweza bila shaka, hakuna jambo ambalo utakalokuwa pingamizi kwako iwapo utakuwa na imani na vile vile juhudi katika kuwafikia kile ambacho unachotaka kuwa. Naitwa Ali Manzu, asante sana kwa kutazama taarifa za Mbiu ya KTN alasiri hii. Kwenye muda usiokuwa mrefu, mwanahabari mwenzangu Hassan Juma atakuwa anachukua usukani kwenye kipindi cha Zilizala Viwanjani. Tukutane tena saa 1 kamili kwenye taarifa za KTN leo. Hadi wakati huo, endelea kuwa nasi.